Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi neema ambayo Mungu ametupatia kuhusiana na yale ambayo tuliangalia katika siku ya Tuesday, na naamini tutaendelea na moyo huo. Tuamini tuombe. Ee Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa kuwa Bwana mchana wa leo umetupatia rehema na neema Bwana, ili tuweze kuangalia neno lako sawasawa na inavyokupendeza Bwana. Mungu ni kweli, ushamwokoa mwanadamu. Mwanadamu anafaa atembee katika discipline, maanake discipline ni neno ambalo Bwana liko wazi, ni instruction, ni doctrine ya Yesu Kristo, ni correction. Na mtu yote Bwana asidumu katika haya Bwana ni reproof, basi adumu katika mafundisho ya Yesu Kristo Bwana. Na mtu huyo Bwana hata shiriki utakatifu, bali atatupiliwa mbali na kukataliwa na Bwana. Yesu Kristo, tunaomba utusaidie. Acha Roho yako Mtakatifu Bwana akapate kushughulikia mioyo yetu Bwana, ili tuwe katika doctrine yako, katika mafundisho yako Bwana, katika discipline yako Bwana. Maana tunajua discipline yako Bwana ni hali ya juu sana, kiasi kwamba Bwana haukukubali kukaa na malaika Bwana wengi sana wasiohesabika Bwana hatari kwa sababu ya indiscipline. Mungu, naomba Mungu tusaidie, na kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na tukiamini.
Amen.
Yeah. Jina waweza andika nidhamu, nidhamu kanisani ama church discipline. Naweza angalia kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza ni lile ambalo liko mbinguni na lilianza mbinguni. Hilo ndio kanisa la kwanza. Mahali kanisa ya kwanza iko ni mbingu ya tatu. Waweza soma Wakorintho tafadhali. Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili.
12, naweza anza kusoma mstari wa 3 ni sawa.
Kitabu ni cha Wakorintho wa pili 12 mstari wa 3. Nami najua ya kwamba mtu huyu, kwamba ni katika mwili au nje ya mwili, mimi sijui, lakini Mungu yuwajua. 4. Alinyakuliwa hadi paradiso. Huko alisikia mambo yasiyoelezeka, mambo ambayo binadamu hana ruhusa ya kuyasimulia.
Yeah. Endelea.
5. Nitajisifu kwa ajili ya mtu kama huyo, lakini sitajisifu kuhusu mimi mwenyewe, ila mimi nitajisifia udhaifu wangu.
Waweza kusoma 2
Wakorintho wa pili 12 mstari wa 2.
12.
Najua mtu mmoja katika Kristo ambaye miaka 14 iliyopita alichukuliwa juu hadi mbingu ya tatu.
Yeah, mpaka hapo ni sawa. So anajiongelea yeye Paulo alichukuliwa juu hadi mbingu ya tatu. So mbingu ya tatu ni mahali ambapo Mungu anakaa. Mbingu ya tatu ni mahali ambapo paradiso iko. Mbingu ya tatu ni mahali ambapo kanisa la Mungu, kanisa la kwanza kabisa kuwa lilikuwa hapo mbingu ya tatu. Mahali Mungu anakaa, mahali kiti chake kinakaa, mahali makerubi wako, mahali maserafi wako, wote wameokoka, wote ni wasafi, wote ni watakatifu. Lakini kuna kitu ambacho tumekuwa tukiangalia. Hawa malaika walipokuwa na indiscipline katika hili kanisa la kwanza kabisa, mbingu ya tatu kabisa, walipokuwa na indiscipline, kiongozi wake wa Lucifer, hatutaenda sana, lakini kuna kitu Mungu anakuonyesha na ananionyesha kwamba yeye hawezi kutolerate indiscipline, hawezi kufanya maagano na indiscipline, na haitaanza na wewe, ilianza kitambo kabisa mbinguni. Hakutolerate indiscipline.
Ili nikishuka hapa duniani basi nibebe kwa uzito nidhamu. Mungu hata kana watu ambao wako na upotovu wa nidhamu, nijue kabisa na nijue haikuanza na wewe, ilianza na watu ambao ni bora zaidi yako na zaidi yangu. Tena siko ulimwengu huu wa dhambi, mbinguni kwenyewe, paradiso kwenyewe, patakatifu pa patakatifu. Na Mungu hakucompromise huko, basi hata compromise hapa duniani. So hiyo mbingu ya tatu ikae katika moyo wako na ikae pia katika moyo wangu. Nini kilifanyika? Naweza angalia Ufunuo 12, naweza anza mstari wake ni wa 7.
Kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7. Basi palikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka. Nalo joka pamoja na malaika zake likapigana nao.
Ya kukawa na vita, kukawa na vita. Vita, kabla vita vije, huwa kuna kitu inaitwa strive. Huwa kuna strive. Strive ni kujibizana, majibizano, majibizano, hayo. Mungu hataki majibizano. Lakini kabla vita vianze, huwa kuna majibizano kwanza. Muda mwingi watu hawapatani tu na kuanza kupigana. Huwa kuna kurushiana maneno. So Mungu hapendezi na kitu inaitwa strive. Mahali kuna strive kuna kuwa na fights. So Mungu hapendezi na strive, hapendezi na fights. So hapa tunaona Ibilisi shetani anapigana na malaika za wa Mungu. Vita vinakuwa mbinguni. Na hivi vita vimekuwaje? Pride, kiburi, inakuja pia na kiburi. Shetani moyo wake unainuka, kiburi. So moyo ukiinuka, jua kabisa hauko mbali na siko mbali kuyarejelea yale ambayo shetani aliyafanya. Strive itaonekana pale, maneno mabaya yataonekana pale, vita vitakuwa pale. Lakini imeanza na nini? Imeanza na kiburi, moyo kupanda. Huenda uko na neema katika njia moja zaidi ya mwingine, utaanza kujiona bora. Na moment unajiona bora, basi unajiingiza katika dhambi ama unajiingiza katika dhambi. Utaanza kuona mwingine hafai, utaanza kuona wewe ndio bora. Utaanza kuona mimi nahitaji ile nafasi ya pale. Huu ni ibilisi shetani, kwa sababu yote yanatokana na shetani. So vita vikawa mbinguni. Unaweza kusoma mstari wa 8 ni sawa.
Funuo 12 mstari wa 8. Lakini joka na malaika zake wakashindwa, na hapakuwa tena na nafasi yao huko mbinguni.
Yeah. Mungu anasema joka ambaye ni shetani na malaika zake wakashindwa, alafu hakukuwa na nafasi yao huko mbinguni. So Mungu kile kitu ambacho hataki ni indiscipline, upotovu wa nidhamu. Wamekuwa indiscipline. Mungu anasema hapa, siwezi kukaa na watu kama hawa. Warushe huko duniani. Wewe ona venye ndani ya moyo wa Mungu, kwa sababu ni mtakatifu na asili yake, nature yake hairuhusu kabisa, hairuhusu indiscipline. Hairuhusu. Indiscipline tuliangalia ni mojawapo ya mafundisho ya Yesu Kristo, doctrine ya Kristo. Doctrine inatokana na neno discipline, correction, reproof. Kuna uwezekano mkubwa sana shetani alionywa, alikanywa, wale malaika wakaonywa, reproofs, wakapewa reproof, wakaambiwa rudini katika toba, wachaneni na hii, lakini hawakusikia. So nisijione bora, usijione bora. Ikiwa Mungu alikataa shetani mbinguni, siye peke yake na malaika zake. Na malaika si wanne tu ama watano. Unaweza kuendelea mstari wa 9 tafadhali.
Funuo 12 mstari wa 9. Lile joka kuu likatupwa chini, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi au Shetani, aupotoshaye ulimwengu wote, akatupwa chini duniani, yeye pamoja na malaika zake.
Ya yeye pamoja na malaika zake Mungu aliwaondoa.
Mungu aliwaondoa yeye pamoja na malaika zake. Indiscipline imepatikana wapi? Mbinguni. Wale malaika ambao wako indiscipline, Mungu akawachukua wote. Ibilisi pia akiwa kiongozi wao akasema hapa hakuna nafasi yenu tena, wakatupwa duniani. Indiscipline. Indiscipline ni kwenda kinyume na marekebisho, maonyo ya Mungu, ama ni kutokuenenda katika doctrine ya Yesu Kristo, kutokuenenda katika mafundisho ya Yesu Kristo. Hiyo inaitwa indiscipline. So Mungu hawezi kukaa na mtu ambaye ni indiscipline. Huenda kanisani unaweza kuwa favored, huenda hata watumishi wanaweza wasikuone ukaendelea tu indiscipline, lakini kuwa na uhakika na hili, ukifa Mungu anakuweka jehanamu. Alimkata shetani na malaika zake. Wewe na mimi tukienda kwa njia ambayo ni upotovu wa nidhamu, Mungu atatukataa, hata kuweka, hata niweka. So hao malaika ni wangapi walikataliwa? Unaweza kuangalia hiyo hiyo Ufunuo 12, angalia mstari wa 4 ni sawa.
Ufunuo 12 mstari wa 4. Mkia wake ukakokota theluthi ya nyota zote angani na kuziangusha katika nchi. Ndipo lile joka likasimama mbele ya yule mwanamke aliyekuwa karibu kuzaa, ili lipate kumla huyo mtoto mara tu atakapozaliwa.
Yeah. Alichukua atad. Theluthi ni atad. A third of the stars of heaven. Stars ni malaika. Ufunuo 1:20 inaeleza zile nyota saba ambazo zilikuwa kwa mkono wa Yesu Kristo na vile vinara. Nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba. So Mungu akisema kuhusiana na Ibilisi ambaye ni nyoka, akakokota, akafanya nini? Akadriu atad, inamaanisha ni malaika wengi kabisa. Aliwafanya nini? Aliwaleta katika saidi yake. So hao malaika walikuwa indiscipline. Malaika walikuwa indiscipline. Indiscipline inamaanisha hawakuenenda katika mafundisho ya Yesu Kristo, hawakuenenda katika reproofs za Mungu, maonyo na marekebisho. Watu wengi huwa hawataki hizi. Katika asili tu watu huwa hawataki hizi. Hata wa malaika hawakutaka hizi. Basi walipokataa hizi, Mungu akasema okay, nyinyi ondokeni. Naam. So kiangalia indiscipline ni kitu Mungu hawezi kutolerate, na hakukubali indiscipline iendelee kukaa mbinguni, na hata kubali mtu ambaye yuko indiscipline hapa duniani atoke hapa alafu aende wapi? Aende mbinguni. Kama shetani alitolewa huko mbinguni kwa sababu ya indiscipline na akaletwa duniani. Wewe uliokoka, mimi niliokoka, ni kiburi gani kinatudanganya kwamba naweza kuwa hapa duniani indiscipline alafu nipatikane katika ufufuo wa kwanza alafu napaa mbinguni? Hiyo haionekani na wala haiwezi kuwa. Sijione bora katika lolote, nisijione bora. Tukiangalia Genesis chapter 1 verse 26.
Mwanzo 1 mstari wa 26. Ndipo Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale juu ya samaki wa baharini, ndege wa angani na juu ya mifugo, juu ya dunia yote na juu ya viumbe wote watambaao juu ya nchi.
Yeah, Mungu akasema. Ukiangalia 26 ni Mungu anasema. Mungu anasema. Mungu kabla aseme, Mungu ako na mawazo. Mawazo ndani ya moyo wake. Mungu ako na moyo. Ndani ya moyo wake Mungu ako na mawazo. Mungu kwanza anawaza, nishatengeza kila kitu kwa siku 5. Kwa siku ya 6 anawaza. Nani ataangalia haya yote? Mungu anawaza.
Anaongea na mwanae ambaye ni Kristo Yesu. Tumfanye mtu. Hilo wazo latokana nani? Latokana Mungu. Ni wazo la Mungu kutoka kwa Mungu. Wacha tumfanye mtu ili awe caretaker wa hii creation ya Mungu yote, atawale kile ambacho Mungu amekitengeneza kupitia Yesu Kristo. Hivyo ndio Mungu anasema. So hili ni wazo la Mungu na ni moyo wa Mungu. Naweza soma 27.
Mwanzo 1:27. Kwa hiyo Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ya Mungu akamuumba mwanaume na akamuumba mwanamke kwa mfano wake na kwa sura yake. So Mungu akimwangalia mwanamume anaona sura yake, akiona mwanamke anaona sura yake. Mungu akawa anaona sura zake kwa hawa viumbe wawili ambao wameumbwa mara kwanza kabisa. Hakuna mtu mwingine yoyote ameumbwa. Hili ni kanisa la pili. Hili ni kanisa la pili kwa sababu wawili wakiwa pamoja, wawili wakiwa pamoja ni kanisa la kiroho. Wawili wakiwa pamoja, Yesu anasema atakuwa katikati yao. So Adam na mkewe wako pamoja, hawa ni wawili. Mungu anasema wako na sura yake na wako na umbo lake, wako na moyo wake. Mungu yuko katikati. Mungu alikuwa anawatembelea, anaona hali yao spiritually wanaendeleaje. Alafu Mungu anarudi tena juu. Wanakuwa na mazungumzo, wanaendeleaje Adam, anaendelea. Mungu anarudi tena, anashuka. Kanisa la watu wangapi? Wawili. Kanisa la watu wawili. Ulimwengu mzima kanisa la watu wawili. Na Mungu alikuwa anaacha makerubi, anaacha maserafi, anamwacha mwanae mkono wa kuume ambaye ni Yesu Kristo. Anaona acha nishuke niwe na ushirika na hawa wawili ambao ni muhimu zaidi. Ibilisi hapo yuko wapi? Wivu. Wivu unaendelea kwa moyo wa Ibilisi. Wivu, wivu. So niangalie sana wivu ndani ya moyo wa Ibilisi. Hawa wanapendelewa. Hivyo ndio Ibilisi anaona. Na mtu yote ambaye hayuko sawa na moyo wa Mungu anaweza kuona hivyo. Umewapatia kila kitu ambacho umekiumba, mimi umenipa nini? Pia niangalie sana indiscipline huwa pia inatokana na position. Position. Position kama mimi nimenyimwa position. Mimi nafaa niwe hapa, mimi nafaa. Hiyo mimi nafaa, hiyo haitokani na Mungu. Mungu akiona unafaa mahali fulani, Mungu mwenyewe atakuweka na hakuna mwanadamu atazuia. So mahali popote, hata kama si hapa, lakini mahali popote utakapokuwa, usikimbilie nafasi. Wacha Mungu mwenyewe akupatie hiyo nafasi. Popote pale utaenda, ushirika wote ule utaenda. Yesu anasema nikae nyuma, nisikimbie kukaa kule mbele nikialikwa karamu, nikae kule nyuma. Mungu akiona kuna kitu amekupatia, inahitaji hao wengine wote wasikie na waone, Mungu atakupeleka pale mbele. So position ni kitu ambacho pia inaleta indiscipline. Indiscipline. So taka kukaa. Hakuna kitu kizuri kama sisemi utosheke kukaa, lakini hakuna kitu kizuri na cha baraka huwa napata. Zingine mara tatu kwa wiki. Nenda nakaa tu na watoto nyuma, hata si nyuma sana. Nikae tu na watoto. Mungu amemweka mwalimu pale, nikae niandike. Hata leo nimekuwa huko. Mungu akipenda Sunday nitakuwa huko. Tuesday nitakuwa huko. Kukaa tu nyuma na kusikia. Baraka imetosha. Lakini ikiwa nakaa lakini nanungunika hapa, basi unakuwa na kitu ambacho inaitwa indiscipline. So usitake position, wacha Mungu akupatie.
Amen.
Ya hivyo ndio Mungu anataka tu uone. Na kama umekuwa na hiyo ndani ya moyo inakusumbua, jua huo ni moyo wa shetani na si moyo wa Mungu. So Mungu akamtengeza mwanaume na mwanamke. Unaweza soma 7 chapter 2 verse 7 Genesis.
Mwanzo 2 mstari wa 7. Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi, akapulizia pumzi ya uhai puani mwake, naye mtu akawa kiumbe hai.
Yeah, unaweza kuona Mungu amempatia Adam pumzi yake. Ile ya kwanza tumesoma ni account, hii inaeleza sasa ile kazi venye Mungu alifanya. So Mungu alimpatia Adam pumzi yake. So Mungu akimwona Adam anaona pumzi yake. Mungu anaona pumzi yake. Mambo mingi mazuri Mungu amempatia Adam na mambo mingi sana. Lakini kuna kitu kimoja mimi na wewe tusisahau. Kuna kitu ambayo inaitwa upotovu wa nidhamu. Hiyo Mungu hata tolerate, hata vumilia hiyo. Ameomba kwa mfano wake, amewapatia pumzi yake. Naweza kusoma 16 na 17.
Mwanzo 2:16 hadi 17. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia, uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani. 17. Lakini kamwe usile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya, kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa.
Ya Mungu amemuonya Adam. Hilo ni amri ya kwanza Mungu amempatia Adam. Anaambia miti yote ya bustani unaweza kula, lakini kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Neno la Mungu lilikuwa tu clear na lilikuwa loud. Adam usile. So Adam akiishi katika bustani Mungu amemtengezea na mkewe aliyeumbwa baadaye, wanaishi na ino amri moja ya Mungu, tusile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Miti yote Mungu amewapatia, kila kitu Mungu amewapatia, wanyama wote Mungu amewapatia wawe chini yao. Lakini kuna amri moja ambayo Mungu amewapatia pia, msile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Weza soma 6,
Mwanzo 2 mstari wa 6.
weza anza 4 tafadhali.
Mwanzo 2 mstari wa 4 hadi wa 6. Haya ndiyo maelezo ya mbingu.
Mwanzo 3.
Mwanzo 3.
3. Nimesema 2. Samani, Mwanzo 3 anza 4.
Mwanzo 3 mstari wa 4 hadi wa 6. Lakini nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Angalia 2 mstari wa 17.
2 mstari wa 17. Mwanzo 2 mstari wa 17. Lakini kama usile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya, kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa.
Hii ndio amri ya Mungu. Mungu anamwambia Adam, ukila utakufa. Lakini kuna nyoka hapa. Nyoka anakuja kugeuza amri ya nani? Amri ya Mungu ili Adam ale. Mungu anamwambia Adam kutoka kwa kinywa chake, hii ndio amri nimekupatia. Lakini nyoka anakuja baadaye, anamwambia hapana, hutakufa. Mungu akisema utakufa, haufai kusikiza sauti nyingine. Mungu amepeana amri, sifai kusikiza sauti nyingine. Nikisikiza sauti nyingine inakuwa upotovu wa nidhamu, inakuwa indiscipline. Inakuwa indiscipline. Inakuwa tembei katika amri za Mungu, hiyo pia ni indiscipline. Mungu ndiye amemwambia Adam. Mungu, muda si mrefu inafaa pia ujioji na nijioji, kwa sababu kuna amri za Mungu ambazo Mungu amempatia mwanadamu. Na Mungu anataka mwanadamu atembee katika hizo amri, lakini pia kuna nyoka kila siku anakudanganya na anadanganya katika vinywa vya watumishi wengi ambao hata hawajamtambua Yesu Kristo. Yafaa nijue huyo ni nyoka. Mtu yote ambaye anakupeleka mbali na amri za Mungu anakufanya uwe indiscipline, na mwisho wa siku utakuwa mtoto wake, utakuwa mtoto wa nyoka ambaye ni ibilisi shetani. Watumishi wako hivyo, ndugu yako anaweza kuwa hivyo hivyo, imani moja, kwa sababu shetani akimdanganya huyu, anamtumia wewe kukudanganya wewe ama mimi. Lazima ujue sauti ya Mungu na ujue sauti ya nyoka. Lazima ujue kutofautisha. Sauti ya nyoka ni ile inakutoa kwa amri za Mungu. Sauti ya Mungu ni ile inakusukuma ili uweze kuzishika na kutembea katika amri zake na utakatifu wake. So mpaka niangalie, saa zingine kuna fitina hata katika mwili wa Yesu Kristo kuna fitina.
Masikio yangu ni ya kupokea tu fitina. Napokea fitina. Wasikiza kutoka kwa nyoka. Mbona usifanane na nyoka? Utafanana na nyoka muda si mrefu. Alafu utakuwa hauko katika nidhamu, utakuwa katika indiscipline na Mungu anakukataa. So paka nijue, paka ujue kwa yale ambayo Mungu ametuandikia. Sauti ya Mungu ni sauti ya Mungu na ni amri yake. Na amri yake ni neno lake. Na neno lake ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ndio anatupatia mafundisho yake. Endelea tafadhali. 3.
Mwanzo 3 mstari wa 5.
Ya 5.
Kwa maana Mungu anajua ya kuwa wakati mtakapoyala macho yenu yatafumbuliwa, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
6.
Mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na la kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima, basi akachuma katika matunda yake akala.
Yeah. Kuko na kitu mwanamke aliona. Tunda ambalo Mungu amekwambia usilile. Sasa waanza kuliona zuri. Waanza kuliona la kutamanisha. Kitu ambacho Mungu amekwambia hiki ni kibaya, ukila utakufa. Walikuwa wanaona mti, huu mti una mauti. Huu mti una mauti, hata tusisonge, hata tusikaribie. Lakini kwa sababu shetani anamuongelesha, yeye anaona sasa ule mti anauona na sura nyingine, anaona unapendeza, anaona unatamanika. Kitu ambacho Mungu amekwambia usile, waanza kukiona kimetamanika, ujue wazi wateleza ama waenda kuanguka. Manake kama Mungu ameniandikia nisizini, alafu nianze kuona mke wa jirani hapo, naanza kumuona ni mzuri, naanza kumuona anapendeza, then nijue ni discern, nipambanue. Indiscipline inaingia ndani ya moyo wangu, nigeuke haraka sana kukiri mbele za Mungu na nirudi katika neno.
Amen.
Lakini nikimwona tu anapendeza, kweli anapendeza, hata Jumapili alivaa ile nguo, kweli anapendeza, mwisho wa siku utajipata umeanguka naye katika usherati. Na ilianza vipi? Kitu ambacho Mungu amekwambia usitamani, kitu ambacho Mungu amekwambia usizini, umekifungulia mlango, umeanza kukiona ni kizuri, mwisho wa siku utaanguka. Mtu analeta fitina, unajua mtu fulani, unajua mtu fulani. Hii fitina ni nzuri, ni tamu kweli, kumbe ni hivyo. Waendelea kufungua masikio yako kwa fitina. Mwisho wa siku unajipata wewe pia uko katika fitina, na fitina ni mojawapo ya dhambi ambayo Mungu amesema wanaotenda haya hawataurithi ufalme wake, ni indiscipline. Naona? So yafaa nione nini inatamanisha kile ambacho Mungu amesema usikile, nijue nateleza, ujue unateleza. Na mambo mengine tu. Naweza endelea 7. Haijaisha 6.
Basi akachuma katika matunda yake akala, pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye akala. 7. Ndipo macho yao wote wawili yakafumbuliwa, wakajiona kwamba walikuwa uchi. Hivyo wakashona majani ya mtini wakajifunika.
Yeah. Hivyo ndio Adam na Eve walianguka. Mungu aliendelea kuwabembeleza, Mungu aliendelea kuwaita kama watoto wake. Mungu alivunja ili kanisa, alilivunja ili kanisa lao duniani. Akasema ni afadhali nikae bila ushirika kwa muda. Kwa muda, licha kuwa tunajua alipokea neema, lakini Mungu anaangazia sana kuhusiana na indiscipline. Ukisoma 22,
Mwanzo 3:22. Kisha Bwana Mungu akasema, sasa mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sharti asiruhusiwe kunyoosha mkono wake na kuchuma pia kutoka mti wa uzima akala.
yeah, Mungu amesema asiruhusiwe kunyorosha mkono wake Katika mti wa uzima akala. So anaondolewa kabisa mpaka uhusiano wake na mti wa uzima unaondolewa. Kwa sababu gani? Indiscipline. Hakutii amri ya Mungu. So kutotii neno la Bwana ni indiscipline. Na Mungu hata compromise dhambi kama hiyo, uovu kama huo, uasi kama huo, Mungu hata compromise. Hapa haja compromise, ameweka kando. Na unaweza sema Mungu ni mchoyo, naweza sema pia Mungu ni mchoyo. Lakini ukija kwa maandiko vizuri uone asili ya Mungu, utajua Mungu ametenda haki na si mchoyo. Mara kwanza swali yekwa, mara kwanza Mungu aliwapatia mti, wakamwambia kuleni kwa mti wa uzima, kuleni kabisa. Lakini huu mti msifanye nini? Msile. Walipoenda kinyume na neno la Mungu, indiscipline, wakala. Then asili ya Mungu hairuhusu dhambi. Mungu anajua kuna mtoto Adam atazaa ambaye ataitwa Kaini, atamua nduguye ambaye anaitwa Abel. Mungu anasema hata huyo mtoto ambaye uko kwa viuno vyako tayari uko indiscipline, ni muuaji wewe, uko kwa viuno vyako ataua. Na akiendelea kunyorosha mkono katika mti wa uzima atakuwa anakaa milele na dhambi na uovu. Mungu anasema hapana. So niangalie sana hapa, manake mti wa uzima unapokula unaishi milele. Mungu anambia sitaki aishi milele kwa sababu ya indiscipline. Anakataa. Mungu anakataa na mti wake. Utamlazimisha Mungu mti wake? Hauwezi. Ni kwa sababu gani? Hii inanionyesha jinsi Mungu anachukia kitu ambacho ameniambia usifanye hii, alafu unaenda mbele unakifanya. Mungu anakuambia ina madhara yake. Hiyo ni indiscipline. Kutokuenenda katika mafundisho ama kutokuenenda katika amri ya Mungu ni indiscipline. So niangalie hili neno lina uzito kwa sababu ni Mungu amesema hakuna wasile, wacha wafe. Hivyo ndio inamaanisha. Mungu nataka wafe, pumzi yako. Wewe ndio ulisema kuanzia mwanzo na tumfanye mtu na ukamuumba, ilikuwa wazo lako Mungu. Mungu anasema lakini asili yake hawezi kutolerate kitu inaitwa indiscipline. Sisi kama wazazi saa zingine tunasikia mtoto wako anaenda kuchomwa, ukawa na hofu kweli, ukawa na hofu kweli. Lakini Mungu akikuonya kitu na amekuonya na umekataa, anasema hii ni discipline. Anakuambia jichagulie. Mtoto anaenda kuchomwa, tubu dhambi, muamini Yesu. Ukishamwamini Yesu, kaa katika mafundisho mpaka mwisho, katika utakatifu na haki na amri za Mungu mpaka mwisho. Mungu anakuambia usipofanya hivyo hautanyosha mkono wako katika mti wa uzima, katika paradiso iliyo mbinguni. Na Mungu ameweka hivi. So wanakatazwa kunyosha mkono. Endelea tafadhali.
Sharti asiruhusiwe kunyoosha mkono wake na kuchuma pia kutoka katika mti wa uzima akala, naye akaishi milele.
23.
23. Hivyo Bwana Mungu akamfukuzia mbali kutoka bustani ya Edeni, akalime ardhi ambamo alitolewa.
Yeah, Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni. Mungu akamtoa kabisa. Akamweka nje katika bustani ya Edeni. Bustani ya Edeni ni kivuli cha paradiso iliyo mbinguni, kwa sababu paradiso kuna mti wa uzima. Katikati ya paradiso ya Bwana kuna mti wa uzima. Paradiso iliyo mbinguni ni kivuli cha bustani ya Edeni. Mungu akitengeza bustani ya Edeni alikuwa anaangalia ile bustani yake ya mbinguni. So bustani ya Edeni ni kivuli ya ile paradiso iliyo mbinguni. So wale ambao hapa duniani hawakutii amri ya Mungu walikuwa nje ya paradiso ya Bwana. So hivyo hivyo wale ambao hapa duniani pia hawatatii amri za Mungu, Mungu hataruhusu waingie katika paradiso yake iliyo mbinguni. Iko hivi, indiscipline. Yaani yale yanafanyika hapa ni vile vile yale yanafanyika mbinguni. Walifukuzwa kwa sababu ya kutotii amri ya Mungu. Walinyimwa mti wa uzima kwa sababu ya kutotii amri ya Mungu. Indiscipline katika amri za Mungu. Angalia sana. Niangalie sana. Unaweza soma 24.
Mwanzo 3:24. Baada ya kumfukuzia mbali Adamu, Mungu akaweka makerubi mashariki ya bustani ya Edeni pamoja na upanga wa moto Ukimulika huku na huko kulinda njia ya kuendea mti wa uzima.
Yeah, Mungu akaweka makerubi. Makerubi ni maskari. Makerubi wakaekwa pale. Wako malaika wengine maserafi, wako wengine wako na macho mingi, wako wengine wako kama na magurudumu, yanaenda mbio kweli, yanaenda mbio kweli, yanaenda mbio kweli. Hao malaika hata uwe wapi hawezi kuwashinda. So Mungu akawachukua makerubi akaweka pale na akaweka panga la moto ili wasiingie katika mti wa uzima. Hii inamaanisha mimi na wewe hafaa tujiangalie sana hapa duniani, kwa sababu tukifa huko kuna bustani ya Mungu. Vile vile kama Edeni kuna bustani huko. Na kama ulikuwa indiscipline, hukutembea katika amri za Mungu ambazo tutaziangalia, hautanyosha mkono huko. Maisha yako yote na maisha yangu yote yatakuwa katika ziwa la moto, hata kama umewahi kuokoka. Kwa sababu mwenye haki akigeuka kutoka kwa haki yake, ile haki aliyoitenda atende dhambi, hata ile haki aliyoitenda haitakumbukwa, bali ile ovu alilolitenda ndio litakumbukwa. So Mungu atolerate indiscipline. Tukiangalia bustani ya Edeni iliyo mbinguni, acha tuangalie Revelation 2, Revelation 2:7, Ufunuo
Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 7. Yeye aliye na sikio na asikie yale ambayo Roho aiambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa haki ya kula matunda toka kwa mti wa uzima, ambako huko katika paradiso ya Mungu.
huko katikati ama katika?
Katika
Okay. Sawa sawa. Ya kimombo inasema, he that has an ear, let him hear what the Spirit said unto the churches. To him that overcometh will I give to eat of the tree of life, which is in the midst. Midst ni katikati. Midst of the paradise of God. So Mungu anaongea kuhusiana na mti, anaongea kuhusiana na paradiso yake, na anaongea kuhusiana na mti ulio wa uzima uko katikati ya paradiso yake. So mbinguni tunaona mti wa uzima. Mbinguni tunaona mti wa uzima.
ndio.
Ukisoma Revelation pia 22, unaweza kuanza 1, Revelation 22:1.
Ufunuo wa Yohana 22:1. Kisha yule malaika akanionyesha mto wa maji ya uzima maangafu kama kioo yakitiririka kutoka kwenye kile kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwanakondoo. 2. Kupita katikati ya barabara kuu ya huo mji. Kwenye kila upande wa huo mto kulikuwa na mti wa uzima utoao matunda ya aina 12, ukizaa matunda yake kila mwezi, nayo majani ya mti huo ni kwa ajili ya uponyaji wa mataifa.
Yeah, hivyo Mungu anaongea kuhusiana na huo mti wa uzima, the tree of life inatajwa tena. Hii iko katika si ulimwengu huu, iko katika ule ulimwengu ambao kwa uwezo wa Mungu tunatazamia kama watakatifu wa Kristo kwenda. Wenye dhambi wanafaa watubu dhambi, wamwamini Kristo, Roho Mtakatifu aumbwe ndani yao, waishi katika amri za Mungu ziko ndani yao, waishi katika hizo amri mpaka kutoka kwao hapa duniani, ili wakifa na sisi watakatifu tuliokufa pia twende katika uno mji, twende katika hii paradiso ili tuweze kunyosha mkono. So nijiangalie pale katika bustani ya Edeni na ujiangalie pale katika bustani ya Edeni, alafu nione sasa bustani ambayo natazamia kwenda ni ile ya mbinguni, na wewe pia ni ile ya mbinguni. Alafu katika hiyo hiyo ya mbinguni pia kuna mti wa uzima. Katika hiyo bustani ya mbinguni kuna mti wa uzima.
Na tusisahau kwamba wazazi wetu wa kwanza walikuwa indiscipline kwa kuvunja amri ya Mungu, wakaondolewa na wakanyimwa haki ya kula huo mti, na ikawa ni mauti. So yafaa niangalie hivyo kwa sababu tukisoma mstari wa 14, kabla tusome 14, ya unaweza soma King James tafadhali, ya Kimombo Ufunuo 22, Ufunuo 22 mstari wa 14.
Ufunuo 22, Revelation 22 verse 14. Blessed are those who wash their robes, that they may have the right to the tree of life and may go through the gates into the city.
Sawa sawa, asante. Hii ni King James, naifa kwa King James inasema blessed, asante, blessed are they that do his commandments. Blessed are they that do his commandments, that they may have the right to the tree of life and may enter in through the gates into the city. Inasema wamebarikiwa wale ambao wanashika, wanatenda amri za Mungu. Wale ambao wanatenda amri za Mungu, wale ambao wanashika amri za Mungu wamebarikiwa. That they may have, ili waweze kuwa na haki ya kuendea mti wa uzima. Wale ambao wanashika amri ya Mungu, hao tu ndio watakuwa na haki ya kuendea mti wa uzima. Nani ataendea mti wa uzima? Ni wale tu, kulingana na maneno ya Yesu Kristo, ni wale tu ambao wanashika amri za Mungu. Hao tu ndio wataweza kuendea mti wa uzima. Mtu yote ambaye hashiki amri za Mungu, haenendi katika amri za Mungu, ni sawa na venye Adam. Usile. Adam anaacha neno la Mungu, anaacha amri ya Mungu, anasikiza kutoka kwa shetani, anakula. Alafu Mungu anasema sasa, Adam hauna haki. Adam hauna uhusiano wa kula mti wa uzima. Adam anawekwa pembeni, Adam anawekwa kando. Yesu maneno yake ya mwisho, 12 anasema naja upesi. Anasema naja upesi. Alafu 14 ndio anaongea kuhusiana na ni nani atakuwa na haki ya kunyosha mkono katika mti wa uzima katika paradiso ya babake. Ukila mti wa uzima unaishi milele. Kumbuka Adam mara kwanza alikuwa hana dhambi, alikuwa msafi, alikuwa anaweka amri ya Mungu na alikuwa ananyosha mkono katika mti wa uzima, akila anaishi milele. Nani ataishi milele? Nani atakuwa na uzima wa milele? Ni yule tu anayezishika na kuzitii amri za Mungu.
Amen.
Mtu mwingine yoyote kando na sampuli hiyo, huyu mtu anasikiza sauti ya shetani. Aidha ni ulimwengu unaniambia hivi, aidha ni mtumishi fulani naamini, aidha ni kanisa fulani, aidha ni dhehebu fulani, aidha ni kitabu fulani, chochote ambacho kinakuenda kando na wewe kuweka amri za Mungu, hiyo ni sauti ya shetani na inakunyima haki ya kunyorosha mkono katika mti wa uzima ule uishi milele. Nile niishi milele. So hiyo iwe tu clear. Na kuendea na kuingia katika milango ya mji. Mlango wa mji, hakuna kitu kichafu kinaingia katika huo mlango wa huo mji. Kusoma Ufunuo 21:27. So wale ambao wanaweka amri za Mungu, hao tu peke yao ndio watapita hili lango, watapita huu mlango wa Yerusalemu mpya.
Hakutaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
Ya, amina.
Amina.
Asante kwa agano hilo. Naweza soma ile agano lingine pia. Asante.
Ufunuo 21:27. Lakini kitu kichafu hakitaingia humo kamwe, wala mtu yeyote atendaye mambo ya aibu Au ya udanganyifu, bali watakaoingia humo ni wale tu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
Ya Mungu anasema hakuna kitu kichafu kitaingia katika hizo gates. Hizo gates. Na tumesoma 22:14 kwamba wale ambao wanaziweka amri za Mungu hao ndio wataweza kuingia katika hiyo gates, hizo gates. So wale ambao wanashika amri watakula mti wa uzima na pia wamepewa haki ya kupita katika hili lango, hizi milango. Lakini Mungu anasema hakuna mtu ambaye anafanya uchafu. Kufanya uchafu ni mtu ambaye ashiki amri za Mungu. Maanake kinyume na kwenda, Yesu anasema watakao kula mti wa uzima ni wale wanaweka amri, na watakaoingia katika geti, hizi geti ni wale wanaweka amri. Inamaanisha katika 21 mstari wa 27 wale ambao wanafanya uchafu ni wale ambao washiki amri za Mungu. Hao hawatakula mti wa uzima na hawatapita kuingia katika lango, hizi milango ya Yerusalemu mpya.
Amen.
Hawatapita, na maana milele na milele watateketea. So nisijione mzuri kwamba mimi siibi, mimi sizini, lakini mimi sikumbuki siku ya Sabato ya Bwana. Bado navunja amri, bado ni mvunjaji wa amri. Ama mimi nimeokoka kwa neema, sina chochote cha kufanya na zile amri Mungu amenipatia. Sina chochote cha hiyo. Wewe unakuwa mnafiki kama mimi nakuwa mnafiki, kwa sababu Yesu anasema wale ambao watauendea mti wa uzima ni wale wanaozishika amri za Bwana na kuzitenda. Mwisho yaeleza pia kuhusiana na wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha Mwana Kondoo, sio kitabu cha Mwana Kondoo cha uzima, kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
Mwana-Kondoo. Ndiyo.
So ni akina nani ambao majina yao yameandikwa katika hiki kitabu? Nitajuaje ni akina nani ambao majina yao yameandikwa katika hiki kitabu? Nitajua kwa sababu Yesu anasema 22 mstari wa 14, wale ambao wameshika amri ndio wataweza kupita katika hii milango. Wale wameshika amri wataweza kupita katika hii milango. Na tukiangalia Ufunuo 21 mstari wake ni 27, naambiwa kwamba wale hakuna kitu kichafu kitapita hiyo milango, bali wale ambao majina yao peke yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. So wale ambao majina yao yameandikwa kwa kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo ni wale ambao wanazishika amri za Mungu, na ni hao hao ambao wamepewa fursa ya kunyosha mkono katika mti wa uzima, na pia wamepewa fursa ya kuingia katika mji mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So inarudi pale pale kwa amri.
Amen.
Ni nani anaruhusiwa kuingia katika bustani ya Eden, Garden of Eden? Ni wale ambao wanazishika amri za Mungu. Wale ambao wanazivunja, Mungu anasema waondolewe. Waondolewe. So tuangalie kitabu cha Yohana 14:15.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 15. Kama mnanipenda mtazishika amri zangu.
Ya Yesu anasema hivyo, kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Yesu anasema kama unanipenda utazishika amri zangu. Ni amri zipi? Waweza soma Mathayo 19 anza 16. Ni amri zipi hizi? Mathayo 19
Mathayo Mtakatifu 19
anza 16.
mstari wa 16. Mtu mmoja akamjia Yesu na kumuuliza, Mwalimu mwema, nifanye jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Elewa?
17. Yesu akamjibu, mbona unaniuliza habari ya mema? Aliye mwema ni mmoja tu, lakini ukitaka kuingia uzimani, zitii amri.
Yeah. Yesu anaambia ukitaka kuingia uzimani zitii amri.
Ukitaka kuingia uzimani, zitii amri, kwa sababu wale wanaotii amri za Mungu ndio wamepewa haki ya kula mti wa uzima. Wakila mti wa uzima wanaishi milele, na huo ndio uzima wa milele katika Kristo Yesu. Huyu mtu anauliza uzima wa milele, Yesu anamwambia tii amri, kwa sababu wanaotii amri wanapewa haki ya kuendea mti wa uzima. Wale ambao hawazitii hawapewi hiyo haki ya kuendea mti wa uzima. Mtu anauliza ni zipi? Nitii amri ni zipi? Endelea tafadhali.
18. Yule mtu akamuuliza, amri zipi? Yesu akamjibu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. 19. Waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako.
Na Yesu ameelezea hizo amri, weza rejelea tena tafadhali?
Yule mtu akamuuliza, amri zipi? Yesu akamjibu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako.
Ya. Hizi ni amri ambazo Yesu anampa na anakupatia pia wewe. Na nikisoma hivi ni sawa na aina tofauti na Waisraeli wameshukishiwa na Mungu, alafu Mungu anawaambia kabla aziandike, Mungu alikuwa anazisoma, anaambia usiwe na miungu mengine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchongwa, usilitaje jina langu bure, kumbuke Sabato na uitakase. Mtu akija kwa Yesu ni ile eko ambayo Waisraeli walipata katika Kutoka, ni eko hiyo hiyo tena. Yesu anaambia usiue.
Amen.
Yesu anaambia usiue, kuwa kuna chuki ndani ya moyo. Yesu anaambia usizini. Ni ile ile tu sauti ya Mungu, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo, waheshimu wazazi wako, pende jirani yako sawa na nafsi yako. Hizi ziko katika Exodus. Hii ndio discipline kwa mwenye dhambi, zinafaa zimuhukumu azidi kukiri mbele za Mungu, kwa sababu mwenye dhambi hazijaandikwa ndani ya moyo wake na hazijaandikwa katika maindi yake. Mwenye dhambi, kila tukisoma hizi amri, yafaa utafute tu moyo wako mahali kwa kutubu, mahali kwa kukiri, mahali kwa kuacha na kuendelea kusikiza, upate ufunuo kupitia yale ambayo Mungu amekufanyia, ili Mungu mwenyewe apate kukupatia msamaha wa dhambi, akubatize na Roho Mtakatifu, alafu aziandike kwa moyo wako na aziandike kwa akili zako, maini zako, alafu udhihirishe imani hiyo kwa ubatizo wa maji, uendelee sasa kuzishika kupitia Roho Mtakatifu. Kwa mwenye dhambi, kwa mtakatifu ambaye tayari zimeandikwa kwa moyo wake, huyo anaweza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, bila kumzima, bila kumhuzunisha, anaweza kuzishika, kwa sababu Roho wa Mungu ndani yake anatumia huo mwili wake kuzishika, kuzitii. So Exodus 20, naweza kuanza mstari wa kwanza alafu mstari wa 3. Kutoka 20
Kitabu cha Kutoka
20
20
mstari wake ni wa kwanza.
kuanzia mwanzo. Ndipo Mungu akasema maneno haya yote.
So haya ni maneno ya Mungu. Mungu anasema, unakumbuka bustani mwa Edeni, Mungu anamwambia Adam usile. Genesis 2:16 na 17, usile. Mungu akamwambia Adam, Mungu akasema leo neno hili li hai. Venye Mungu alisema katika bustani ya Edeni na akamtenga Adam alipoenda kinyume na neno lake na mti wa uzima, ni hivyo hivyo Mungu anakuambia wewe sasa personal. Si Mungu anaambia tu, anatuambia sote kwa jumla. Mungu anakuambia wewe personal, anakuzungumzia wewe personal kupitia hili neno. Ananizungumzia mimi personal, neno la Mungu hili ananionya mimi. Na kama sitatii, kama sitasikia, nitaenda kinyume na amri yake, nitaondolewa Nitanyimwa ile haki ya kuendea mti wa uzima kama Adam, na mimi ndio nitapoteza na wewe ndio utapoteza. Indiscipline, Mungu apendezwe na hiyo. So Mungu ananionya nini na anakuonya nini? Ni amri gani anakupatia na ananipatia?
Mstari wa 3. Usiwe na miungu mengine ila mimi.
Hivyo ndio Mungu ananiambia. Indiscipline ni kuwa na miungu mengine. Kazi inaweza kuwa miungu, fedha inaweza kuwa miungu, chochote kile, hata talent, hata karama inaweza kuwa hata miungu. Unaweza kuwa umepewa karama hata na Mungu ya uponyaji. Nikawa naichukulia hiyo karama nikiabudu, badala ya kumwabudu Mungu alinipatia hiyo karama, kama Ibilisi. Aliumbwa katika uzuri kweli. Badala amtukuze Mungu kwa huo uzuri, akaanza kujitukuza yeye mwenyewe, akawa sanamu yeye mwenyewe. Inaweza kuwa umeumbwa hata vizuri, uko handsome vizuri, uko beautiful vizuri, umepewa shape vizuri na Mungu. Alafu ukaanza kujiangalia tu, ukaanza kutumia hiyo shape yako kulala na bwana za wenyewe ama bibi za wenyewe, kwa sababu wewe ni bomba. Ni kitu kizuri umepewa kweli, hapo mtumikie Mungu, lakini unaenda opposite. Hiyo inakuwa sanamu. Hiyo inakuwa sanamu. Na sanamu isifikirie ni kitu kikubwa, nisiende nje nione tu wale wanaabudu sanamu za Maria. Hawa wakoronga waingii paradiso, alafu niwaone tu hao peke yao. Mungu ananiambia nichunguze moyo wangu pia, kuna sanamu za kiroho. Kitu ambacho umekipenda sana, umekimiliki sana zaidi ya Mungu, kitu ambacho kimechukua nafasi ya Mungu, hiyo inakuwa sanamu. Gazeti inaweza kuwa sanamu, simu inaweza kuwa sanamu. Nachukua masaa mangapi katika simu? Nachukua masaa mangapi? Una picha moja juzi tu ilitumwa. Imegawanyika mara tatu. Mwanamke mmoja amekaa kwa kiti analala. Hiyo ndio picha ya kwanza, analala. Imeandikwa masaa 7. Huenda sitapata mpangilio, lakini iko kama hivyo. Analala masaa 7, imeandikwa hapo 7 hour, alafu anafanya kazi. Okay, kama anafua hivi masaa 8, masaa 8. Alafu yeye ya mwisho anapiga magoti anaomba, imeandikwa 1 minute. Yeah, 1 minute. Nikaona haya ni maisha ya mtu. Haya ni maisha ya mtu. Analala masaa 7, anafanya kazi masaa 8, lakini akija kuomba 2 minutes ama 5 minutes. Na naona ameomba sana leo. Sanamu yake ni nini? Yale ambayo anafanya muda mwingi, usingizi na kazi ndio sanamu yake. Hivyo ndio Mungu anasema. Nikaona kuna ukweli kwa hii, na mtu asipokuwa makini anaweza kuabudu usingizi na akaabudu kazi pasipo hata kujua. Ireflect kwako, wachukua masaa mangapi kuomba mimi na wewe? Kusoma neno. Nini nakipatia muda mwingi sana? So inafaa nimpatie Mungu muda mwingi hata kama niko kazi. Niangalie vile Mungu anaweza ingia hapo katika kazi yangu. Yes, hata kama niko kazi masaa 12. Nitaona hii inaweza kuwa sanamu. Niko tu fully kazini. Hii inakuwa sanamu. Nataka niangalie naweza fanya nini Mungu aweze kuingia hapa. Ikiwa naruhusiwa earphone, nadunga earphone. Nasikia mahubiri. Nasikia mahubiri, nasikia mahubiri. Natoa, naomba, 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 naomba. Na hivyo niko kazini, lakini nikiacha full niko kazi masaa 12. Ukitoka hapo umechoka unaenda kulala. Walala masaa mangapi? Utalala chini ya masaa 6. Next ukiamka umeanza tena kazi. Mwisho wa siku kazi inakuwa Mungu wako na usingizi inakuwa Mungu wako. Naona. So mpaka niwe very keen, niangalie ni nini na spend sana. Nini natumikia sana. Mungu anatuchunguza kweli. Anatuchunguza kweli ndani ya mioyo yetu. Kama alimuona Abrahamu, akaangalia moyo wa Abrahamu umeshuka kwa mtoto. Mungu akasema Abrahamu ni rafiki yangu, lakini mbona anampenda huyu mtoto? Nataka nione kama ananipenda mimi sana ama huyu mtoto. Abrahamu hata hajui, yuko tu duniani anacheza cheza naye, anacheza na Isaac. Mungu yuko mbinguni anamwangalia. Mungu anashuka anamwangalia. Anaona moyo wa Abrahamu umeenda huku. Mungu anampatia jaribu. Huyu mtoto nenda unitolee kule. Imefikaje mpaka Mungu akamwambia hivyo? Mungu anaangalia moyo, anachunguza viuno vya Abrahamu, anajua moyo wa Abrahamu umeenda mahali na Mungu anataka kujua. Lakini Abrahamu alisimama, hakuwa na miungu. Alimchukua Isaka anayempenda na akamweka kwa madhabahu. Anaambia Mungu, Mungu mimi sina Mungu mwingine isipokuwa wewe, na kama unamtaka huyu, huyu nakupatia. Mungu anataka hivi. Usiwe na Mungu mwingine. Na Mungu akasema niko na rafiki duniani ambaye anaitwa Abraham, hana Mungu mwingine.
Amen. Amen.
So Mungu anakuchunguza na ananichunguza na itajulikana tu. So niangalie sana na uangalie sana. Sio na Mungu mwingine. Mstari wa 4.
Usijitengenezee sanamu katika umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani chini au ndani ya maji.
Ya usijitengezee sanamu, msitengeze sanamu ya kiroho ama ya kimwili. Na kuwa discipline ni kusikiza babako aliyekuumba, aliyekupulizia pumzi ukawa mtu, nikawa mtu. Yeye ndo anakuambia, ananiambia kutoka mbinguni. Nikiwa indiscipline itakuwa dhambi kubwa sana. Utakuwa na indiscipline, mimi nitakuwa na indiscipline mbaya sana, kwa sababu Mungu ananizungumzia kutoka mbinguni. Kwa nini nisitii? Hizi kwa nini nisiziweke hata katika nyumba yangu? Hata kwa nini zisiwekwe katika ushirika? Kwa sababu hii ni sauti ya Mungu aliyetuumba, aliyetupatia pumzi. Hii ndio yafaa nithamini zaidi. Yesu alijaribiwa na shetani, niabudu, nikupatie hizi milki zote, niabudu. Yesu alimwambia hapana. Hakusongezwa, alibaki katika amri ya Mungu, kwa sababu amri ya Mungu ni ya thamani zaidi ya vyote vilivyo katika ulimwengu. Kwa sababu shetani alikuwa anamwambia hivyo, nitakupatia vyote vya ulimwenguni. Sasa hivi vyote vya ulimwenguni viangalie huu mkono, alafu uone amri ya Mungu hapa katika huu mkono, alafu uone ni vipi wewe umechagua ama mimi nachagua. Kwa sababu saa zingine wafuata hivi vya ulimwengu mpaka ujali kuhusiana na amri za Mungu. So mimi na wewe tukiwa hivyo hatufanani na Yesu Kristo. Yesu aliweka ulimwengu hapa, licha kuwa uliumbwa hata kupitia yeye, na shetani anambia bado nitakupatia, na amri ikawa hapo. Yesu akamwambia hapana, haya, Yesu akamwambia haya yote mimi siyahitaji, kwa sababu hata kupitia yeye mwenyewe ndio viliumbwa, na akamwambia hata sivihitaji. Anahitaji amri za nani? Za Mungu, Yesu Kristo. Hivyo ndio amri za Mungu zina thamani zaidi ya chochote kile. Chochote kile ukiweka hapa na uweke amri za Mungu, Yesu anakuambia no, hakuna kitu kinafanana na amri ya Mungu, hata karibu hakuna. Shadrach, Meshach na Abednego anasema yeka wewe tuchome moto, Mungu akituokoa ni sawa, asipotuokoa ni sawa, lakini hatutaenda kulia ama kushoto katika amri ya Mungu. Tusiwe na miungu mingine. Walisema hatuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Na wakasimama hivyo. Kwa nini? Amri ya Mungu ni ya thamani zaidi ya maisha yao.
Amen.
Amri ya Mungu ni pumzi. Ili neno ni pumzi linalofaa kwa marekebisho na maonyo, ni pumzi. So hii amri ya Mungu ananiambia, anakuambia usiwe na miungu mingine, usiwe na sanamu, usifanye sanamu ya kuchongwa, ikumbuke siku ya Sabato. Hii yote usizini, hii yote ni pumzi ya Mungu. Nafaa nipokee hivyo. Nikiwa najitenga na amri ya Mungu, najitenga na pumzi ya Mungu, na nitaishi vipi? Utaishi vipi katika maisha yako ya kiroho? Itakuwa unaishi maisha ya indiscipline. Hii ni pumzi. Nahitaji pumzi uishi, unahitaji neno la Mungu na amri zake uishi. Discipline ni kukaa katika amri za Mungu. So tusiwe na sanamu. Next 5.
Usivisujudie wala kuviabudu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ninayewaadhibu watoto kwa ajili ya dhambi za baba zao hadi kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Yeah. Amina. Mstari wa 6.
Lakini ninaonesha upendo kwa maelfu ya vizazi vya wale wanipendao na kuzishika amri zangu.
Ya Mungu anasema anaonyesha upendo. Kwa kina nani Mungu anaonyesha upendo? Kwa wale ambao wanazishika amri zake na kuzitenda. Upendo ni hapa duniani na upendo ni pia katika bustani yake. Wale ambao wanashika amri za Mungu wamepewa haki ya kuendea mti wa uzima na kuingia katika hizo gates. Huo ndio upendo wa Mungu, kuendea mti wa uzima, kula katika mti wa uzima, kuishi milele. Huo ndio upendo wa Mungu. Hao ni akina nani? Wale ambao wanazisikia, wanazitii, wanazifundisha na wanazitenda.
Amen.
Na hiyo ndio discipline, hiyo ndio discipline. Naweza enda 7.
Kutoka 20 mstari wa 7. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa Bwana hataacha kumhesabia hatia yeye alitajaye jina lake bure.
Ya Mungu anasema usilitaje jina lake bure, aidha katika udanganyifu, aidha katika kuapa, aidha katika hali nyingine yoyote ile. Na pia katika Timotheo wa pili 2:19, kulitaja jina la Mungu bure ni kusema Bwana Yesu asifiwe, alafu unaendelea kukaa katika uovu. So mtu yote ambaye anataja jina la Yesu Kristo, mtu yote ambaye anataja jina la Mungu lakini anaendelea katika uovu wake, Mungu anasema huyu mtu ni mvunjaji wa amri na yuko katika indiscipline.
Atafukuzwa vile Adam na Eve walifukuzwa katika mti wa uzima, na hatakuwa na uzima wa milele. Hatakuwa na uzima wa milele. So, wezaona hii amri ya tatu venye Mungu anaieleza katika Timotheo wa pili 2 mstari wa 19 kwamba unapotaja jina la, unaweza kusoma, unapotaja jina la Yesu Kristo inafaa uache uovu. Hata mwenye dhambi umeingia katika toba, umeanza kukiri Yesu, basi Mungu anataka ugeuke kutoka kwa huo uovu, uachane nao, kwa sababu hauwezi kuendelea kuvunja amri ya Mungu alafu huku unaamini kwamba huyo huyo Mungu atakupatia neema ya kuokolewa. Mungu anasema no. Unaweza soma tafadhali?
Timotheo wa pili 2:19. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama ukiwa na muhuri wenye maandishi haya: Bwana anawajua walio wake. Tena kila litajaye jina la Bwana na aache uovu.
Ya, kila alitajaye jina la Bwana na awache uovu. Timotheo wa pili 2:19. Kila mtu anayetaja jina la Mungu, Mungu anasema awache uovu. So kama nataja jina la Mungu na sijawacha uovu, inamaanisha mimi navunja amri ya Mungu na mimi sitauendea mti wa uzima ama wewe. Hiyo inaitwa indiscipline. Tukutana tunasalimiana, Bwana Yesu asifiwe, lakini nilikuwa nakaribisha chochote kile kiovu. Fitina, maneno, ugomvi, maneno machafu, strive, anger, kutokuridhika, kulalamika, kujiona bora, kuwa na kiburi, kuwa na faraka, kutokuonyesha upendo. Nilikuwa naendelea na haya, alafu nasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mvunja amri za Mungu kwa sababu nataja jina la Mungu lakini nakaribisha maovu, naendelea katika uovu. Na wewe vile vile. So unanyimwa haki ya kuendea mti wa uzima kwa sababu kuna indiscipline. Indiscipline, kutokuendelea katika mafundisho ya Yesu Kristo. Yesu anasema ukinipenda utazishika hizi amri. Kama unanipenda basi zishike. Na zawadi yake ni kuendea mti wa uzima.
Wa uzima.
So kila wakati mimi na wewe tunaenda kinyume na amri ya Mungu, tunasongeza mguu wetu mbali na mti wa uzima.
Amen.
Hivyo ndio tunafanya
It's true.
kila wakati. Waenda mbali na amri za Mungu, waenda mbali na mti wa uzima. Unaweza sema a step away from the commandments of God ni a step away from the tree of life.
Of life.
Inaweza kuwa hivyo. So kila mara hiyo kipimo iwe tu ndani yako. Nimeteleza katika sanamu, nijue na uhakika nasonga mbali na mti wa uzima. Sijaonyesha upendo hapa, nimejibu vibaya pale, sijaheshimu mzazi pale, then nijue nasongea mbali na mti wa uzima. Na kuna wakati itafika kama mtakatifu nasonga mbali kabisa kiasi kwamba hauwezi tena patiwa toba. Hiyo ni kukataliwa na kufutiliwa mbali, reprobation. Isifikie hapo. So tunaweza rudi Exodus.
Kutoka 20 mstari wa 8.
Asante.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ya Mungu ndio mwanzilishi wa siku ya Sabato, na Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Vile nitakumbuka usizini, vile nitakumbuka nisiwe na miungu mingine, vile nitakumbuka nisilitaje jina la Mungu bure. Hiyo ni discipline. Mpaka katika Sabato Mungu anataka discipline. Discipline katika Sabato. Jua likizama, free, free, uko huru dhidi ya kazi. Jua likizama, uko huru. Mimina moyo wako kwa Mungu, mpatie Mungu siku yake. Tii na nitii amri ya Mungu. Friday jua likizama, Sabato inaanza. Shuka kabisa mpaka Saturday, jua linapozama tunaingia siku ya kwanza. Saturday ni siku ya saba. So Saturday jua likizama, Saturday jua likizama ndio tumeingia Sunday, siku ya kwanza. So Mungu anataka niwe free katika kazi, niingie katika ushirika na nisiingie saa hapa tuingia saa 2, na Mungu atusaidie tuwe tunafanya zaidi ya haya. Tunaingia saa 2.
Usitoke katikati ya ibada, licha kuwa hatutoki katikati ya ibada, lakini hata kwa wengine, David, usiwe hata na moyo wa kutaka kutoka saa 8, saa 9, saa 10, kaa kwa ibada mpaka jua litakapofanya nini? Litakalozama. Mungu anataka hivyo. Mungu anataka hivyo. Na hiyo ni discipline. So kuwa in discipline ni hata jua limezama, nimetulia, lakini naongea maneno yangu wakati wa sabato ya Bwana, naongea maneno yangu, alafu ikiisha naendelea katika uovu. Hii inakuwa bado ni indiscipline. So lazima tuwe discipline katika amri zote ambazo Mungu ametupatia kama watakatifu ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Yeah. Naweza angalia mstari wa 12.
Kutoka 20 mstari wa 12. Waheshimu baba yako na mama yako ili upate kuishi siku nyingi katika nchi anayokupa Bwana Mungu wako.
Ya, Mungu anatuambia tuwaheshimu wazazi wetu. Kuna wazazi waliokuzaa, mzazi aliyekuzidi umri, Mungu anakuambia mheshimu, na Mungu anafatizia mzazi mamlaka inayokutawala. Serikali ni mzazi. Kama serikali haiendi kinyume na neno la Mungu, unapaswa utii. Kama serikali inaenda kinyume na neno la Mungu, hatupaswi kutii serikali ikiwa inaenda hivyo. Lakini kama serikali inakuongoza katika neno la Mungu, jua ni mamlaka ambayo Mungu aliweka. Lakini kama serikali haikuongozi katika neno la Mungu, jua hiyo haitokani na Mungu, lakini inatokana na yule mwovu, na ufai kuenenda katika njia hiyo, kama Shadrach, Meshach na Abednego. Ya Mungu amewapeana kwa Nebukadneza, amewapeana kwa muda fulani, Mungu amewapeana Nebukadneza, lakini akiinua sanamu akiwaambia waabudu, hawafai kutii hiyo mamlaka. Hiyo mamlaka haijatokana na Mungu. Sawa sawa. So hapo tuone, haufai kutukana kiongozi. Mtu ambaye yuko na amri ya Mungu ndani ya moyo wake hafai kutukana kiongozi. Kiongozi akiwa mbaya, muombee Mungu. Ukiwa unaweza kumfika ukampatia maonyo ya Mungu vile mitume walifanya, inakubalika machoni pa Bwana. Lakini hufai kutukana yale venye ulimwengu unatukana viongozi. We pia umeokoka, uko hapo katika mkutano wa siasa, we pia unarusha, we pia unarusha. Hiyo unaingia katika dhambi na inakuwa indiscipline. Hii inakuwa indiscipline, na Mungu hatapendezwa na wewe na hatapendezwa pia na mimi. So niangalie discipline ya kuheshimu viongozi. Kuna viongozi ambao Mungu ameweka mbele yako, aidha shule ya hata si ya kanisa, pengine umeenda driving, hata huko Mungu anaangalia. Umeenda driving, yule anayewafundisha anapata kibarua kigumu sana, kigumu sana kukuleta wewe katika njia. Anakuambia songea hivi, njoo hapa, shika hii gari ndogo ipeleke hivi. Wewe tayari unadharau, unapuuzia, kwambia fanya hivi, ufanyi. Mungu anaangalia hiyo. Nisifikirie nikija kanisani pengine nikisikia nimeambiwa nifanye hivi na ndugu na mpendwa, ndio nikifanya itakuwa sawa. Mungu anachunguza kote, ananichunguza mimi kote. So paka niwe discipline penye Mungu anataka. Hii ndio nidhamu Mungu anaitaka. Niheshimu wazazi. Nimeenda feri, Mungu ameweka wazazi pale feri, wanivukishe kule. Nimeenda pale kuna viongozi, yafaa niwasikize. Wakisema watu msisonge katika feri, usisonge. Wakisema sasa hivi ondokeni mahali fulani, shukeni mahali fulani. Wakisema watu wote kwa feri washuke, sema mimi nimepanda, acha nijifiche huko. Mungu anajua kwa nini amemweka pale. Huyo ni mzazi. So wazazi wako utaona ni wengi sana katika maisha yangu na maisha yako. Mungu anataka tuwasikize. Kama hauna uhusiano mzuri na mzazi Mungu ameweka mbele, kuwa na uhakika hauna uhusiano mzuri na Mungu na amri zake, na hauna uhusiano mzuri na mti wa uzima. So Mungu anataka discipline. Ndio maana maandiko yanasema submit, submit one to another. Tujitiishe. Mkubwa ajitiishe kwa mdogo na mdogo ajitiishe kwa mkubwa. So hivyo ndio Mungu anasema. Kwa sababu gani? Hii ni amri Mungu ametupatia. Na amri ya kutii wazazi haina left wala right. Wewe mtii. Analewa mzazi wako, mtii. Amekwambia uende shambani, mtii. Mzazi analewa, amechukua bibi mwingine, Ananiambia hivi, mimi ni wa ule mama mwingine, yeye amezini. Sawa, yeye atahukumiwa na wewe uko wapi? Umesimama wapi? Mimi nimesimama wapi? Hii amri ikisomwa, watii wazazi, wewe utasimama wapi? Mimi nitasimama wapi? Hatutajitetea. Hiyo ni indiscipline. Discipline ni kutii penye Mungu anakuambia, si kuangalia mzazi alafu kusema hapa amekosea hivi na hivi na hivi, akinituma dukani sasa siendi. Haufanyi hivi. Amezini akikutuma dukani nenda, Mungu atamwadhibu. Wewe tafuta muda, kaa chini, mwambie baba, imeandikwa zinaa ni mbaya, Mungu apende, angalia hapo usizini. Wewe baba, nasikia hivi na hivi na hivi, ama nimeshuhudia hivi na hivi na hivi. Hiyo ndio upendo. Lakini si eti amefanya hivi mimi pia nitafanya hivi, hapana. Ya kiongozi amekaa ameharibu uchumi kweli kweli, Mungu anakuambia mheshimu huyo kiongozi, Mungu atamwadhibu. Lakini wewe umeenda ukarusha mawe, basi wewe pia utahukumiwa kwa mawe uliyarusha. Hautakuwa na tofauti. Indiscipline. Huenda kiongozi hajaokoka, wewe umeokoka, then itakuwa vipi? Yeye hajaokoka ndio maana amefanya hivyo. Wewe pia umeokoka na unafanya hivyo hivyo. Yeye hauendei mti wa uzima, wewe pia hauendei mti wa uzima. Hata afadhali yeye alikuwa na amri, wewe uko nazo na bado hauzitii venye Mungu anataka, inakuwa indiscipline. So tuwatii wazazi, viongozi. Unaweza soma mstari wa 13.
Kutoka 20:13, usiue.
Ya Mungu anasema usiue. Kuua tumeiangalia chuki kwa moyo ni uaji, usichukie mtu. Haina tofauti na mtu ameinua panga akakata mtu na mimi ambaye nachukia mtu kwa moyo. Haina tofauti na hao ambao wanaitwa Boko Haram, ambao wanaua Nigeria. Haina tofauti na mtu ambaye anaangalia Boko Haram lakini yeye yuko katika ushirika, lakini ako na chuki. Ako na chuki na ndugu fulani, ako na chuki na mpendwa fulani. Haina tofauti na Boko Haram. Wale ambao wanaua kule Al-Shabaab wanakata kichwa na panga. Haina tofauti na mtu ambaye yuko na chuki kwa moyo, amembeba ndugu yake hapa. Haina tofauti. Wote wakiwa machoni pa Bwana wako sawa, wako in discipline na wanaingia jehanamu, hawasikizi sauti ya Mungu na wana uhusiano na mti wa uzima. Usiue. Mtoto pia ambaye anafanya kitu ambayo inaitwa masturbation ama punyeto, huo ni uaji. Ama anatumia mipira ya condom kama Onan venye alikuwa anafanya, ama family planning, huo Mungu anaita uaji. Mungu aliongea kuhusiana na family planning katika maandiko kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na wale walifanya family planning, Mungu aliwaua. Onan aliuawa, Mungu alimuua. So mtu yote ambaye anazuia watoto kuja ulimwenguni, Mungu anamuona muuaji. Mungu anamuita muuaji. Mungu anasema usiue katika njia yote ile. Njia ya mipira najua hakuna mtu anatumia hiyo.
14, usizini.
Naam. Ya Mungu anasema usizini. Indiscipline ni kuzini. Yesu anasema katika Mathayo 5:27, 28, 29, unapomwangalia mwanamke kwa lengo la kumtamani, umezini na huyo mwanamke katika moyo wako. So Mungu asemi tu tusizini kwa kumchukua mwanamke ama mwanaume na kushiriki naye kitendo, lakini katika amri za rohoni, Yesu anasema hata kumwangalia na kukaribisha mawazo ya tamaa, Yesu anasema tayari zinaa umeifanya katika moyo, bila kitanda, bila guest. Zinaa umeifanya wapi? Hapa. Sasa hapa ndio kuna kwa guest yako, moyo wako unajaa uzinifu. Huyu mwanamke amepita, unasikia umwangalie, unamwangalia, alafu unaanza kukaribisha mawazo, unakaribisha mawazo, unakaribisha. Wewe unajua iko kumwangalia na kusema yeye Mungu atusaidie, na iko kumwangalia alafu unajua kabisa nakaribisha mawazo ya kumtamani, then Yesu anasema tayari umezini naye. Hiyo ni indiscipline. Ndio maana kanisani watu wanapaswa wavae vizuri, wavae vizuri ili wasiingize wengine kwa majaribu. Hawezi kaa kifua kiko wazi, hata mwanamume ama mwanamke kifua kiko wazi kwa hivi na mko kanisani, mawazo yatafanya nini? Yataingia kwa hawa wengine, alafu utajipata channel imetoka, umeanza kufikiria mambo mengine, pengine ni kijana hajaoa, yuko katika hiyo hali, atajipata anafikiria mambo mengine. Wale wameoa kidogo ni afadhali, kwa sababu wako na mahali ambapo Mungu anawasaidia, lakini wako wengine ambao ni wadhaifu kweli. Unaweza kuwa kama jiwe.
Chochote ambacho unaona hii itafanya mwanamke anitamani, kava, ziba. Chochote ambacho unaona hii itafanya mwanaume anitamani, ziba, ili usiwe jiwe kwa wengine. Watu wengi wataingia jehanamu si kwa sababu hata wameshiriki, lakini kwa sababu wameshirikisha wanaume kwa zinaa kwa mavazi waliovaa. So niangalie na uangalie pia, hiyo ni indiscipline. Waona discipline inakava kila kitu, inakava paka ndani ya mavazi, inakava discipline, inakava. So ukiona kanisa ambalo watu hawajali, wanasema
My dress, my choice.
my dress my choice, na mchungaji yuko tu sawa hapo, jua hilo ni kanisa ambalo liko indiscipline. Indiscipline inamaanisha hawasikizi, hawatii sauti ya Mungu ambayo ni amri yake, hawatii. Yesu mwenyewe katika Ufunuo anaonekana amevaa kanzu ndefu ambayo inafika paka kwa miguu yake huku, na amevaa mshipi wa dhahabu hapa kwa kifua chake. Yesu amevaa vazi refu. Nani anakufundisha kuvaa nguo vifupi? Hii inakuwa indiscipline. So unaona discipline inafungua mambo mingi sana kiasi ya kwamba ukija katika discipline ya Mungu utaona mambo mingi sana ambayo wanadamu wanayafanya wakia justify, na unaona sasa ni uovu kabisa, unaona ni uovu kabisa, unaona indiscipline. Naweza endelea?
Kutoka 20:15 Usiibe.
Ya Mungu anasema nisiibe. Kumbuka somo la kuiba tuliliangalia kwa mara mbili. Niliangalia katika wizi wa kawaida, kuchukua kitu cha mtu ili kiwe chako. Alafu pia tukaliangalia katika Malaki 3 kianza 8 kishuka. Mungu anasema, mnasema mnaweza kumwibia Mungu. Mungu anasema mnamuibia. Nani anaweza mrob Mungu? Hakuna. Lakini Mungu anasema mnaniibia katika njia ya zaka na matoleo. Ya popote unashiriki, popote pale, kuwa mwaminifu katika hiyo, kwa sababu Mungu atakuwa na muongo. Tukaangalia zaka ya kwanza kutolewa ni Mungu kumtoa nani? Yesu Kristo. Tunda lake la kwanza, first fruit ya Mungu ni Yesu Kristo. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutoa fungu lake la 10 kati ya malaika wote. Tukaangalia Abrahamu anakutana na Melkizedek kabla sheria ya Musa katika Genesis. Unaona Abrahamu anatoa fungu la 10 kwa nani? Melkizedek. Sasa hii ilikuwa hata kabla sheria. So ni kitu yafaa niangalie, haijalishi tutakuwa katika ushirika gani. Wachungaji wa kweli huwa wanalishwa na Mungu, licha ya kuwa Mungu anataka uelewe. Hawategemei mifuko ya mwanadamu, lakini Mungu anataka uelewe kwa ajili ya nafsi yako na kwa ajili ya nafsi yangu, uparticipate katika hiyo baraka yako na baraka yangu. Naweza soma 16.
Kutoka 20:16 Usishuhudie jirani yako uongo.
Ya Mungu anasema nisimshuhudie jirani yangu uongo. So kile ambacho sikijui haifai niseme ni hivi ama ni vile, kwa sababu utajipata ama mimi nitajipata nimeingia katika kushuhudia uongo, licha kwa hukutaka, lakini unashuku huu nani ndio huenda ameiba, kwa sababu ile siku aliiba, hii siku aliiba, hii siku aliiba, nashuku ni mtu fulani. Lakini kama hujawahi kumuona haufai kusema ni yeye, hata kama huko ashawahi kufanya, kwa sababu huenda mtu mwingine ndo amekichukua, alafu utasema ni yeye kwa sababu ya tabia yake. Hiyo siku ujipate umeingia kwa nabii wa uongo ama kwa witness wa uongo, kwa sababu umetoa ushahidi ambao sio, utajipata umeingia katika indiscipline. So nisiwe haraka, kitu ambacho niko na uhakika nacho, nimekishuhudia kwa macho, hicho ndo nafaa nitoe ushahidi kuhusiana na hicho. Lakini kile ambacho nakifikiria kwa mawazo ama maneno ama mtazamo, huo ni mtazamo wako na ni mtazamo wangu. Mitazamo yetu inaweza kuwa ya uongo, na mtazamo wako pia na wangu pia ikawa ya uongo. Mtumishi mmoja alihubiri kuhusiana na matoleo, matoleo, matoleo. Alikuwa hubiri kuhusiana na matoleo wakati wa nyuma. Alipoanza kuhubiri kuhusiana na matoleo, wapendwa wengine akasema, na haikuwa mbaya, ilikuwa tu sawa, ilikuwa sawa. Akasema mtumishi ana hubiri kuhusiana na matoleo, lakini ukiangalia maandiko wanaona ni sawa tu.
Anasema ni sawa, lakini kuna wengine walikuwa na moyo tofauti. So venye shetani alifanya siku moja, walipokuwa wanaendelea tu kutoa, katika hiyo kipindi ya kutoa, huyu mchungaji akaonekana amekaa katika hoteli kubwa mjini, amekaa anararua kuku, anakula kuku. Mmoja wa wale ambao walikuwa katika ile kusanyiko akamwangalia, akapokea moyo pale. Oh, huyu mchungaji kumbe sasa kazi yake sisi tutoe, yeye aje ararue nini? Ararue kuku. Okay, sawa. Sasa akaja akawa amekaa naye. Sasa akawa amekaa naye. Alafu akaja akamwagia mwingine. Mwingine pia akakaa naye. Licha kuwa hakumimina yote kwa wengine, lakini alimwaga mwaga. Watu wakawa wamepokea huo moyo. Kumbe ni kutoa ili ajifaidi. Vipindi vikaenda, vipindi vikaenda. Siku moja mchungaji hakujua hata nini endelea. Siku moja huyu mchungaji akiwa anaeleza ushuhuda fulani, Roho wa Mungu akakusudia alete ile picha ya kule. Akasema, nilialikwa hoteli fulani na mpendwa fulani. Ulipokuwa tunakula pale, nakula kuku pale, Roho wa Mungu akaniongelesha kuhusiana na ule mpendwa, maisha yake. Kumbe ilikuwa ni ule mpendwa walisoma naye, akamkaribisha waje wakae pale katika hoteli alafu wale. Sasa huu mpendwa kupita, alipoona mchungaji anakula, ni hoteli kubwa, anakula pale, akawa na ule moyo, akajianza kujiwazia katika mawazo. So miezi ikaenda na akabaki na hiyo ndani ya moyo wake. Mpaka siku moja mtumishi ile kueleza eleza kwa uwezo wa Mungu akapika ya ile iliyotokea kule. Ndio huyo akajua, kumbe alikuwa amealikwa. Lakini kitambo ajue kumbe alikuwa amealikwa, tayari alikuwa na mitazamo yake amejizungumzia hapa. Naona, lakini kumbe alikuwa ni rafiki yake, walisoma naye, alimkaribisha. Uko Mombasa? Niko Mombasa. Uko Kitale? Niko Kitale. Waonaje tukutane? Tukutane wapi? Nyumbani? Njoo mahali fulani, niko karibu na town fulani. Wakakutana. Ukipita unamuona. Ni hivi. Ukawa tayari ametoa ushahidi wa nini? Ushahidi wa uongo. So niwe very careful, niwe keen sana. Hakutaka kutoa ushahidi wa uongo, lakini hakuwa keen, hakuwa makini. Sasa nimekuona ukila kuku mahali fulani, ni hizi fedha ama ni nini? Hebu nieleze. Alafu angeelezwa tu pale pale, oh, na angekuwa shahidi wa uongo. So usizungumzie, usiwe na kitu ambacho inaitwa dhana. Watumishi wa Mungu hawaendi na dhana. Watu ambao wako discipline huwa hawaendi na nafikiria. Nilikuwa na hawaendi na hiyo. Na Mungu hapendezwi na hiyo. Mungu anataka niwe na uhakika na uwe na uhakika. Maanake zamani ilikuwa ukishuhudia uongo, ulikuwa unakusanywa hivi na Waisraeli, alafu unapigwa mawe unauawa kwa ajili ya kutoa ushahidi wa uongo. So waweza bado iko na uzito hivyo hivyo. Bado iko na uzito hivyo hivyo, kwa sababu mtu ambaye anasema uongo katika Ufunuo 21:8 Mungu anasema waongo
Hawataingia mbinguni. Ziwa la moto.
mahali pao ni katika lile ziwa la moto. Biblia ya Kimombo inasema kuhusiana na brimstone, mawe ya moto. Yatafanya nini? Yatampiga huyu mtu ambaye anafanya uongo. So inakuwa hakuna tofauti. So niangalie sana, nisiwe na dhana. Kitu ambacho niko na uhakika nacho ndio nikiseme, nikishuhudie. Kitu ambacho sina uhakika nacho usikishuhudie. Azingine unaona umepita hivi, mtumishi anaongea na mwanamke, naona wanaongea naye ni giza giza tu kidogo, wanaongea alafu tayari kumbe kuna kitu kinaendelea pale. Tayari umebe, alafu naanza kumwaga. Ukija kujua siku moja Mungu anaruhusu, anashuhudia. Alikuwa ametoka ushirika, ametoka kufanya injilisti, anaelekea nyumbani. Katikati ya njia akakutana na dada, akakutana na mama, akawa anamueleza. Unaona, oh, kumbe ilikuwa ni hivi na mimi nilikuwa naifikiria. Unakuwa shahidi wa uongo. So niwe makini na hiyo amri ya Mungu, na ni indiscipline kwa shahidi wa uongo. Naweza soma 20 Kutoka mstari wa 17 tukimalizia.
Kutoka 20 mstari wa 17. Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake au punda wake, wala chochote kile alicho nacho jirani yako.
Ya twaonywa tusitamani chochote cha jirani yako, chochote tu kile. Na ukiangalia sana ino amri ya usitamani, ino amri usitamani imeshikilia amri nyingi sana hapo. Hiyo usitamani, maanake tamaa inaanza hapa kwa moyo. Ukianza tamaa kwa moyo, utajipata umetamani na ukakubaliana na kutamani, alafu utajipata umezini ama umeiba. Wizi inaanza na kutamani. Kuzini, kufanya usherati inaanza na kutamani. So Mungu akimwambia mwanadamu usitamani chochote cha jirani yako, Mungu anajua. Anakukinga kwa usiibe, anakukinga kwa usizini, ananikinga kwa kutosema uongo. Maanake ukizini, ukienda nyumbani, mke wako akwambia umetoka wapi, mume wako akwambia umetoka wapi na umezini, utaambia nimetoka kuzini? Au utaambia mke wako ama mume wako nimetoka kuzini? Utamwambia hivyo? Utaambia nilishika kidogo pale, naona nilishika kidogo ikabidi nilale huko huko. Lakini kumbe ulianza vipi? Kwanza ulipuuzia, ulienda katika indiscipline ya amri ya 10 ya Mungu kwamba usitamani. Ukaona mimi naweza tu kutamani. Hiyo usitamani imekuzuia mambo mengi sana ambayo Mungu amekupatia na amenipatia. Usitamani. Usipotamani hautazini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Usipotamani hautaiba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Usipotamani hautadanganya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. So hiyo usitamani imebeba amri nyingi sana.
Hautaua.
Yeah?
Hautaua.
Yes, asante. Mungu akubariki. Usipotamani pia hautaua, sababu Ahab na Jezebel. Ahab alitamani ile plot ya Naboth, alitamani, akaitamani, akaitamani, kwa sababu Mungu alikuwa ashamwambia tayari, ashamwambia tayari Waisraeli msitamani, lakini alipo entertain akawa katika indiscipline ya kutamani, basi akajipata amedanganya, akajipata wameua, naona wakajipata wameingia katika zinaa ya kiroho, spiritual adultery, wakajipata wako pia na sanamu. So hiyo usitamani niangalie sana na uiangalie sana, ni indiscipline kuendelea kutamani. So yafaa nirudi katika discipline ya Mungu. Kumbuka haya yote tumeyasoma, tutamalizia. Unaweza kusoma 22, ni neno limetoka kwa mdomo wa Mungu kutoka mbinguni kukwambia wewe, si group. Usichukulie kama ni ushirika. Mungu amepaza sauti yake juu na anaipaza mpaka sasa hivi na hata leo na kesho kuniambia mimi mwenyewe na kukuambia wewe mwenyewe katika hizi amri 10. Ni yeye anaongea kutoka mbinguni.
Kutoka 20 mstari wa 22. Kisha Bwana akamwambia Musa, waambie Wanaisraeli hivi, mumejionea wenyewe kwamba nimesema nanyi kutoka mbinguni.
Yeah. Mungu amesema nawe kutoka mbinguni. Hizi amri ni Mungu ameziongea kutoka mbinguni na ziko hai leo, kesho na hata milele. So nikisikia usizini, nijue ni Mungu kutoka mbinguni ananiambia nisizini. So itakuwa indiscipline kuendelea kuzini, na Mungu amekwambia usizini. Kama usikii sauti ya watumishi, kama usikii sauti ya neno la hii, paka pia basi usikii paka neno la Mungu, sauti ya Mungu kutoka mbinguni kwa kutotii amri zake. So hii ndio indiscipline, na discipline ni kukaa, nidhamu ni kukaa katika amri za Mungu, na faida yake ni kuendea mti wa uzima, kula na kuishi milele katika uzima. Na indiscipline ni kutembea kinyume na amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuamini leo. Ee Mungu Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante kwa neno lako mahali hapa Bwana. Mungu umetuonyesha kuwa discipline kupitia amri zako Bwana, wale ambao wameokoka na zimeandikwa ndani ya mioyo yao na hata katika maende zao Bwana, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu uzidi kutu convict, kutuhukumu, kutupatia majuto Kwa njia zozote ambazo tumekuwa katika ulegevu, katika disiplini yako, katika kutembea katika amri zako Bwana Mungu, wale ambao hawajaokoka Bwana, nenda ukatumie Roho wako yule yule Mtakatifu kwa convict kuhusiana na dhambi, kwa hukumu kuhusiana na dhambi zao, ili Bwana wapate kugeuka kutoka kwa matendo yao mabaya. Mungu, yale hatujaomba, naomba tu kupitia Kristo Yesu apate kutuombea. Na ni kwa jina lake Yesu aliye Bwana mkombozi wetu, mwana wa Mungu, tumeomba tukiamini. Amen. Seme neema. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Amen. Seme Baba yetu. Father what in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For thine is the kingdom, the power, and glory forever and ever.